Records.
Yeah,
The heavy touches produces
one day, one time, one life, one mic, one love, one country. Asante mheshimiwa kwa huu wasaa, japo maswali yako mengi la yajibu kwa ufasaha. Watu wako wanauliza kutoka nyuma ya mtaa, hivi Mtwara si kuna gesi, mbona wanapikia mkaa?
Kupika kwa mkaa ni jadi ya Mtanzania. Gesi ilikuja kama baraka Mungu ametushushia. Tusimame kuilinda amani ya nchi. Wa Tanzania ni wamoja. Moni mradi wa gesi bado mbichi.
Je, unaujua mgodi wa Nyamongo? Watoto wadogo risasi kadhaa nyuma ya mgongo, watu wamepigika hawana kitu, wanakunywa gongo.
Mgodi wa Nyamongo na utambua vizuri. Tumepokea malalamiko toka pande zote mbili. Wawekezaji wanadai wakazi wamekuwa jeuri na wananchi wanalalamika wawekezaji ndio viburi.
Umeme Tanzania ni tatizo kwa ujumla, maisha yametuchapa kama ngumi ya matumla. Wapiga kura tunalala bila kula, kisa sima albino ndo tuwindwe kama swala.
Haya mauaji ya albino hivi sasa imekuwa ni wimbo. Ufuatiliaji una changamoto nyingi kimtindo mtindo. Na kuhusu swala la umeme, wengi mnatumia magendo, shirika halipati faida zaidi ya kashfa na skendo.
Ehe, umenikumbusha na escrow bilioni 300 hivi ziligawanwa vipi bro?
Nilijua tu utauliza, maana nahisi umetumwa. Kuhusu Escom, haikuwa ni mali ya umma, ila tupo kwenye mchakato. Kwa hili tunajituma. Kwanza hayo yalishapita, mbona unachochea ya nyuma?
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa? Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa? Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Nakumbuka ulisema ungezalisha ajira, vijana wakajitokeza kwa wingi kukupa kura. Hakuna walichopata zaidi ya jezi za mpira. Hebu tueleze kwa makini, alafu usitumie hasira.
Kwanza naomba heshima ifate mkondo, usinilazimishe kujibu, mi nafanya tu kwa upendo. And by the way, vijana ndo nguvu ya taifa hili. Hamwoni China na Marekani wenzenu wamejiajiri?
Tajiajiri vipi huku sina mtaji? Mbaya zaidi serikali haimtambui mwenye kipaji.
Nimeunda tume itakwenda fanya uchunguzi, alafu naomba usiniulize tena maswali ya kipuzi.
Uliwahidi wa mama wodi ya wazazi, walimu hawajasahau ile ahadi ya makazi. Vipi kuhusu viwanda ndani ya makazi, pia vitu kupanda bei? Mheshimiwa, tuweke wazi.
Vitu kupanda bei ni mfumo wa dunia nzima, na kuhusu wodi ya wazazi nitalifuatilia kwa kina. Hata mimi ni binadamu jamani, naumia pia nikitazama wanavyoishi walimu, nasikia kulia.
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa? Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa? Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Uliahidi wanafunzi wote wangekaa juu ya dawati, wakulima wangeishi kwenye nyumba za bati. Ukaahidi miradi na zahanati, hebu waeleze wananchi lisha wapi mikakati?
Tumejitahidi na tupo kwenye harakati, tumeshatenga bajeti ya tofali za ukarabati na hadi sasa tumeshafikia nusu ya malengo. Tunahitaji miaka 5 tu tumalize mjengo.
Majibu yako tu yanaonyesha umetingwa. Nakumbuka kijiji ulichoahidi daktari bingwa.
Kusema kweli sina kumbukumbu freshi, ila safari hii anakuja na mlipa pesa yake kesh. Mi nadhani sio muda wa kulaumiana, hebu punguza maswali kwanza. Vipi, umesha kula kijana?
Kula kwangu siyo kitu cha lazima, ila lazima nitimize wananchi walionituma. Uliahidi mabomba ya maji pia visima, tukaorodhesha majina ya kata kwa jimbo zima. Ulipondoka ukurudi msimu mzima, tunauliza ziko wapi pembejeo za mkulima?
Kuhusu pembejeo ni stori ndefu, ila mabomba na visima ni project ya muda mrefu. Hapa cha msingi wananchi muwe wabunifu. Ikumbukwe Maria alimzaa Yesu bila Yusufu.